Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Duh! Jamani, kumekucha na makucha yake. RUSHAYNA ni moja kati ya watu ambao kiukweli wanatembelea sana kwenye peji za udaku. RUSHAYNA ni moja kati ya watu wanaotembelea sana kwenye peji za udaku. Sasa katembelea bwana kwenye peji moja hapa ya udaku, alafu akakuta hiyo habari yake kwamba bwana Haji Manara akampokonya simu yake. RUSHAYNA bwana sasa amejibu kutokana na hiyo issue. Kwa sababu watu wameanza kumcheka kwamba bwana sisi hatunaga desturi ya kumwachia mtu kitu chetu. Ukizingua tumekuzingua. Watu wanasema Haji Manara sio Harmonize. Sijui nini nini, yanajua zile kejeli kejeli za hapa na pale. So RUSHAYNA akasoma comment akaona nyie, hebu msinichezee. RUSHAYNA bwana ikabidi ajibu na amesema kwamba ile simu hajanyang'anywa. Simu yake bado anayo, hajanyang'anywa na mtu yeyote. Kwa hiyo hizo skendo ambazo zinaendelea ni uongo. Kwa maana kinavyoonekana ni kwamba labda Haji Manara hiyo picha labda alipiga zamani lakini ameposti sasa hivi, au Haji Manara alinunua simu mbili za muonekano mmoja, iPhone mbili ambazo zina muonekano mmoja au zenye rangi sawa. Unaona bwana. Kwa hiyo RUSHAYNA yeye amepita hapa na kukuta hii mada inaendelea kwamba bwana Haji Manara ile simu yetu ya macho matatu imebaki. Ile simu yetu ya macho matatu imebaki. RUSHAYNA akaja akaweka comment yake kusema kwamba subutu. Alafu akaweka emoji za kucheka sana. Anasema subutu, thubutu. Kwa maana yake RUSHAYNA Haji Manara hawezi kumnyang'anya ile simu. Anasema we subutu. Hivyo tu. Alafu akaweka emoji za kucheka. Huyu akaja akasema eti he, eti thubutu. Kwa sababu kwamba tutatuma washenga waje kuichukua, wewe endelea kusubiri tu. Kwa sababu kwamba RUSHAYNA tumekunyang'anya hadi iPhone yetu. Kwa sababu kwamba ila mimi huyu demu bwana atakuja kujutia sana. Anasema mimi nipo tutaona. Kwa sababu kwamba RUSHAYNA vitu vingine vikupite, usipende sana kujibujibu. Yakaja akasema RUSHAYNA akaweka emoji ya kufikiria. Kwa sababu kwamba RUSHAYNA acha udangaji wewe wa mitandaoni huo. Kwa sababu kwamba RUSHAYNA unaonekana una nguvu sana katika ku reply serious. Anasema kwamba you are taking it too much sweetie. Mwingine akaja akasema kwamba kesho ita press kuhusu hii comment ili Haji Manara aone vizuri. Ati RUSHAYNA kesho aite press. Mwingine pia akaja akasema kwamba RUSHAYNA wewe binti umekosa akili kinyama. Duh. Mwingine pia akaja akasema mwamba kama mwamba. Kwa sababu kwamba RUSHAYNA ila wewe dada bwana kaa unakera sio siri. Kwani lazima kila kitu ujibu utaweza? Kwani lazima jamani kila kitu ujibu utaweza? Kwa sababu kwamba du atatrend saa ngapi sasa asipojibu? Yeye akaja akasema kwamba RUSHAYNA vitu vingine unyamazage bwana na wewe kaa. Sasa kuondoka na macho matatu kwako uliona cha msingi sana eh? Kaa kimya bwana, usishindane na mwanaume aliyekuvua nguo za ndani utadhalilika dada bure. Anasema mbaya zaidi mwanaume mwenyewe Manara. Du kiru. Mwingine akaja akasema kwamba yani sijui ana matatizo gani huyu mwanamke, anapenda sana kiki za mitandaoni. Yeye akaja akasema dada mkavu wewe. Kwa sababu kwamba RUSHAYNA hutaki kupitwa du, ila wewe dada. Kwa sababu kwamba ushamba ni mzigo mzito sana ise. Mwingine akaja akasema RUSHAYNA kigego, kwa ishara ulizonazo posti posti plus kujibujibu ni wazi kuwa unaumia sana, japo mabwege wenzio wanakupamba. So hapa anasema kwa ishara ambazo yeye ameziona kwa RUSHAYNA kwa jinsi ambavyo anaposti posti kujibujibu na nini, ni wazi kuwa anaumia sana, lakini kuna baadhi ya watu ambao wanamuona yuko sahihi au wanamuona yupo sawa.
Mwingine pia akaja akasema kwamba ila wewe dada ni kiboko yako ya jiji aisee, sijapata ila wewe dada ni kiboko ya jiji aisee, sijawahi kuona. Mwingine akaja akasema kwamba RUSHAYNA, unasemaje? Yakaja akasema kwamba RUSHAYNA ajutie nini sasa? Huwezi jua anaweza kuwa na maisha mazuri kuliko hata angelibaki kwa Haji Manara wenu huyo. Acheni uchawi, riziki anatoa Mwenyezi Mungu na sio nyie binadamu. Acheni kumwombea mabaya mwenzenu, hamwezi mkajua kesho yake. Mwingine akaja akasema RUSHAYNA kweli wewe hauna haya, laugh out loudly. Mwingine akaja akasema kwamba RUSHAYNA uko faster kujibu. Mwingine akaja akasema RUSHAYNA hebu futa hii please. Mwingine akaja akasema itosha kusema hivyo, maana huyu dada ka kwamba itosha kusema hana haya maana huyu dada ka. Huyu mwingine akaja akasema RUSHAYNA bora ulivyo jibu faster. Alishaanza kutupanga huyu. Kwa sababu kwamba RUSHAYNA hebu acha kujibu kila kitu cha mitandaoni. People treating you Kwamba people are treating you that you are cheap because you are too much available. Stop hii kitu bwana. So huyu hapa anasema watu wanakutreat wewe kwa sababu wanakuona uko cheap na huko unapatikana, yani kwenye kila comment wewe unajitokeza nini, sio kitu kizuri, au sio? Huyu akaja akasema kwamba ukichezewa vya kutosha baadaye utaelewa nani mkweli kwenye maisha yako. Na utakuja kujuta sana ise. Kwa sababu kwamba huyu sio mwanamke. Mwanamke gani anashinda kwenye peji za udaku kila siku? Duh. Yakaja akasema RUSHAYNA wewe pumbavu, napenda kiki. Mwingine akaja akasema kwamba RUSHAYNA wakuache mwaya kwani kwa mtu hakukufundisha kuacha kitu. Jua maana gani? Kwa sababu kwamba RUSHAYNA kumbe bado unayo. Anasema kama Kajala Masanja kuwa na Kajala 1 na Kajala 2, si ndivyo? Haya bwana.